Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wameweza kumvaa Mama Dangote
Mama Simba
kwa matusi, dharau, kejeli,
kejeli, vinjonjo, vimbwenga, uchawi.
na hiyo yote ni baada ya kuonekana leo kamposti Tiffah. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza amemposti mara mbili, lakini hajaposti picha yoyote ya Dylan.
Ya, unajua Anafanya makusudi, yani anafanya makusudi. Yani kavi anafanya makusudi kwamba sijamposti leo, ni siku ya kuzaliwa ya mtoto Dylan, simposti na mposti Tiffah. Narudia tena. Mwaka jana alichokifanya, alikuwa ameshaposti Tiffah. Alichokifanya kwa sababu mtoto wa Diamond ambaye ni Dylan wanashia siku moja na mtoto wa Mbosso ambaye ni mtoto anaitwa nani? Alimposti mtoto wa Mbosso akaacha mtoto wa Diamond Dylan. Unaona zile alivyofanya. Lakini huenda pia hata mwaka huu anaweza kafanya hivyo.
Vitu imefika huko.
Kwao ni kawaida yani, kwao ndio maana yani yeye anakuwa anafanya kama yani timu Hamisa muumie. Unaona kwamba ni waumize na sitomposti na mposti mtoto mwingine. Yani sawa na alichokifanya Queen Darleen. Queen Darleen ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya mume wake Isiaka, akamposti mwanamke mwingine sasa na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Watu wakamwambia unashinda kumposti mume wako, unaposti mtu mwingine tena, akaposti mwanaume mwingine tena, si anko heri ya siku ya kumkumba ya kuzaliwa. Kwa hiyo akawa anawajibu kwa vile kwamba muumie, sio kwamba eti sina bando, bando ninalo na nina watu ambao wanasherehekea siku kama ya mume wangu, lakini simposti huyo mwanaume na mposti watu wengine. Kwa hiyo na yeye anachokifanya Mama Dangote ni nafanya hiki niwaumize watu. Tiffah nishamposti, lakini tena inabidi tena nimposti ili watu wapate cha kuongea. Na yeye anafanya makusudi. Of course ni sometimes sio nzuri, haipendezi. Unajua maneno ya watu waga ni mabaya sana. Kuna watu wanaweza kuambia mama na roho mbaya sana, mbona hata mauti yakukute. Unajua mtu anaongea na kweli na kushangaa na kupata matatizo. Binadamu tuna vinywa vibaya, tuna watu wanatembea na mashetani. Yaani shetani likinusu ongea hivi, inakuwa inaenda kunyonya hata ubongo wote. Unakufa pale pale. Kwa hiyo Mama Dangote inabidi sometimes maneno, ogopa sana maneno, yaani maneno, mimi naogopa sana maneno ya watu. Mtu akiongea wewe hautofika kesho, na shangaa kula ufiki. Kwa sababu kila mtu ana mashetani yake. Yaani mtu anaweza kaongea shetani akasema tayari umeshaniruhusu nikanyonya hata ulimi wote. Nenda kula ulimi wako, kula ulimi wako watu unakufa pale pale, unaona. Kwa hiyo ili angekuwa tu bwana angekaa kimya na simposti Tiffah. Kwa sababu imetokea watu wanaongea, wanapata nafasi, anawapa nafasi ya kuongea kwa sababu kamposti Tiffah. Na wakati leo ni siku ya kuzaliwa ya mtoto mjukuu wake mwingine ambaye ni wa Hamisa.
Na Tiffah ilikuwa ni juzi.
Ni ya Tiffah ilikuwa ni ya tarehe 6, leo tarehe 8 ni posti tu, hata andika chochote. Hata kama wanasemaga kwamba Mama Dangote tunajua una ugomvi na Hamisa Mobetto.
Lakini sio mtoto yule.
Sio mtoto yule, mtoto tunajua alitaka kwenda kwa mganga ili, na sio kwamba alikuwa na lengo la kumuua, ila alikuwa anataka apendwe. Yaani kwamba yeye toka na mahusiano naye sasa hivi.
Kwa maana alikuwa anaenda kumloga kwa wema.
Kwa wema, yani apendwe. Lakini Mama Dangote akasema kwamba manake huyu alikuwa anataka mfanye msangu zezeta Zuzu, asiwe ananisikiliza mimi mama yake, au anamwamrisha yeye na mama yake kule kwamba sisi tunataka tuletee hela kesho milioni 6 zinaletwa. Kwa hiyo mama akachukia.
Lakini si point.
Yeah, of course mama alikuwa alisimama kumtetea mtoto wake. Kwa hiyo manake alikuwa na kosa.
Kwamba kama Hamisa kaingekuwa ndo yani dawa sasa ingeshika.
Kwa hiyo anamwamrisha.
Manake Hamisa ingekuwa na sauti kubwa.
Alikuwa anamwamrisha, ya, anasema, nataka kamwamshie mabanzi Mama Dangote. Diamond anatoka pale amesha fume. Kwa sababu yeye sio yeye, ni dawa zinakuwa zinafanya kazi. Na yeye kwa maana yeye alipita, ila mjukuu yule mtoto wake hana kosa. We kuwa na beef, tengeneza beef na nani mtoto ambao ni nani Hamisa mwenyewe, lakini huyu mtoto hana kosa.
Mjukuu.
Mjukuu wake hana kosa. Kwa hiyo yeye ni kumposti na mposti kawaida fresh. Ni kwa hao wanaamini kwamba labda na kwenye katoto baadaye kaja kufundishwa hata dawa akaambiwa fanye hiki. Au anaweza kawa anahisi labda nikiwa na mahusiano mtoto nikaanza kumposti posti akawa anakuja kwangu, atakuja atume na mamake, peleke ile kopo la dawa kwenye unga, kwenye ile mfuko wa sembe kamimine mle wajikange. Labda anakuwa anahofia vitu kama vile, lakini mimi naona tu hizi tofauti zingeisha, kupunguza maneno ya watu. Yaani unajua mimi naogopa sana kuongea, mimi naogopa sana, lakini yeye anajiamini.
Sasa ni mastaa washazoea.
Kuna kauli zingine zinatishia amani. Tutakuona kama mwezi wa 12 utafika salama mama. Kwa sababu mtu akishaanza kuongea hadi hivyo ana hasira sana. Unajua kuna watu wana makasiriko sana.
Huyu anasema kwamba ila mama wewe uko na matatizo sana na roho ngumu. Sijui kwa nini yani. Leo ni birthday ya mtoto wako wa Hamisa. Hujamposti.
Kwamba leo ni birthday ya mtoto wa Hamisa, mjukuu wako, hujamposti. Unashindwa kumposti mjukuu wako, umeshindia kuposti tu watoto wa Zari. Kuwa na roho ya utu mama.
Kuwa na roho ya utu. Kila saa unaposti watu wa Zari. Zari. Jamani, hivi anakaa nje kwa postige?
Yeah.
Kwa posti. Mimi nakumbuka ilikuwa ni lini? Mwaka jana ndo alikapostigi bana, mwaka jana. Na hapana. Hakuwa posti. Alikaposti kwa ni siku yake, ilikuwa ni siku ya kumkumbu ya kuzaliwa kwa Mama Dangote mwaka jana hiyo. Kaka kenyewe ndio siku kalitembea. Akasema kwamba mjukuu wangu, leo siku yangu ya kuzaliwa afu umetembea nini nini, ndo alikaposti hicho kipindi. Na Tanasha kaja akasema kwamba kuna mtu papalazi alikuja kaiba video kwangu, akajifanya rekodi rekodi akawatumia Mama Dangote. Nakumbuka kipindi hicho kesi. Kwa hiyo atoke hiyo siku akaposti, hajawahi kuposti tena. Ni jino kwa jino, nyoka kwa kisigino.
Kwa sababu kwamba acha kufuatilia familia za watu wewe, utakufa mdomo wazi.
Acha wivu. Hata yeye anajaribu tu anajaribu kutoa tu, kwa sababu sometimes baba, unajua sisi binadamu tunaweza kuongea kitu kikamjenga mtu. Anasema la kweli, mbona mimi niko hivi, kila mtu ananiongea hivi.
Kwa sababu kwamba basi wewe mposti, acha shobo, acha kumshobokea Mama Diamond Platnumz. Hao ni timu Zari hao. Kwa sababu kwamba acha shobo na familia za watu, kama ni rahisi mposti na wewe basi.
Kali sana.
Kwa sababu kwamba muachane naye huyu bibi, ni mlimbukeni wa pesa, kazipata uzeeni, lakini mimi nina wasiwasi naye, labda yeye na Hamisa kuna bwana tuligombania. Kwa sababu kwamba achaneni naye basi, mshamba huyo. Anasema alafu tusisahau hawa ni shule lesi, manake ni low class. Anasema kiroho hadi kiakili, na ni ngumu sana kuiona dunia, kwamba na ni ngumu sana kuiona dunia in any way. Sisi wengine tunavyoiona.
Kwa sababu hawajasoma.
Kwamba okay, ni kwamba na ni ngumu sana kuiona dunia in a way. Sisi wengine tunavyoiona. Kwa hao wenyewe wanaionaje?
Wenyewe wasomi mnaonaje dunia inakuwa jua linatokea magharibi inaenda mashariki au?
Wasomi mnaionaje?
Kwa sababu kama wanasema kwamba sisi wao ni shuleless, hawajasoma. Kwa dunia sisi tunavyoiona wenyewe ni tofauti tunavyoiona.
Ni low class.
It's low class.
Kiroho mpaka kiroho Hadi kiakili.
pesa. Tafuta pesa, acha makasiriko. Watu wana hela, dunia iko kiganjani sasa hivi kwa Instagram. Dunia ishagamishwa kwenye simu, ati mtu anaangalia tu hapa niko wapi hapa. Alafu unaanza kumwambia mtu acha makasiriko.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini usiache kuweka comment yako pia.